Mmekuwa mkinitumia this clip ya Elena Girl mwenye akifanya procedure ya BBL, and this is the thing, okay? Before you go for this procedure, either tummy tuck, either BBL, you have to do your research, okay? And another thing, kama umekuwa ukifuatilia hiyo story, the hospital that huyo msichana alienda, like hiyo hospital imekuwa na the worst reviews for long, kutoka sijui 2022 imekuwa like every year mtu akienda kwa hiyo hospitali. And that's why I always tell you guys, mkienda kwa daktari, be careful with hospital unaenda, cause hadi hapa Kenya kuna hiyo hospitali inashindanga iko na hizo reviews, and ilifika to an extent hadi wakachange jina, and you guys still go to that hospital. You don't literally care. So mwacheni kunitumia hiyo video, wacheni kunitumia hizo clip. I am not interested. For me, before I did my tummy tuck, whatever I did, nilienda nikafanya research. Careful kwa daktari unaenda, kwa hospital unaenda, because most of them wako na reviews online, okay? Kama yenye iko Kenya na kama yenye iko Nigeria imekuwa na reviews kutoka 2022, na imekuwa ikikuwa exposed for like a minute, but still girls tunaamua kuignore na tunaenda. And yeah, and then the girl ilikuwa around G3 which akuwa satisfied, akaenda ya pili, sijui akaenda ya tatu, allegedly. So be careful, be careful, be careful, okay? But do whatever you want. If you want to feel pretty, to feel good, do whatever will make you feel good. Usisikize watu, but be careful with the hospital that you go.
Watu tuliumbwa funny sana guys. Imagine wewe hauna kazi ama pengine unasumbuka kutafuta kazi and then kuna mtu mwingine Mungu amebariki na kazi but pesa anapata anazitumia like kujitafutia kifo. Mungu anakubariki na kazi, pengine usaidie familia yako, but hizo pesa unapata salary yako unaisave, unaisave like unaiweka kujitafutia kifo we mwenyewe. Naona hii story imepea Kenyan celebrities wengi sana wasiwasi, especially wenye wamefanya ma BBL na wenye wamefanya plastic surgeries kwa mwili wao. Wengi wameingiwa na baridi sana sana sana. Na hata Pritty Vishy anaongea, hiyo sauti anaongea nao ni ya kutetemeka. Ni mtu na ambaye like ameingiwa na baridi kidogo. So kuna this, it's a painful story but again sijui niseme mwimbo wa kujidunga au msiba wa kujitakia hauambiwi pole ama kiboko ya kujipiga inanga uchungu. I don't know what to say but again ni uchungu but ni mtu alijitakia. Kuna this Nigerian celebrity, sawa, mtu na ambaye Mungu alikuwa amembariki na natural beauty. She was beautiful before, sawa, but akaona urembo ya Mungu yenye Mungu amempea haitoshi. Akaenda ya kwanza akaongeza lips, akafanana Bambi, sijui Bambi ama whatever. Akaenda tena mashavu akapunguza, akafanana sijui ndoli sijui whatever. Akaenda tena akaongeza matiti, surgery matiti, yani alikuwa na surgery mingi sana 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 kwa mwili. Akaenda tena akatoa tummy, tummy ikakuwa flat, ikakuwa vizuri sana. BBL yake ya kwanza ikaenda vizuri sana, akapona, everything was okay. But shetani nani? Shetani akamwambia tena rudi pale kwa kufanyiwa BBL wa kutengeneza tena hips zikuwe round kama za Vera Sidika, kitu kama hiyo. Msichana si akarudi, si ako na pesa zake, si akarudi kwenda kufanyiwa BBL mara ya pili guys. Alifanyiwa and after 2 weeks matako zake zikalipuka. Si ati like akalala ama ati uzi zikaachana juu lazima ameshonashonwa na huko. No, kulipuka pu. Zililipuka in a way that watu walimtoroka kwa nyumba. Zimelipuka but there was no one to save this woman. Ni painful story. Zililipuka in a way that watu wamedhani like ni stima imelipuka kwa nyumba. So unadhani, unajua kitu ikifanyika kama hiyo kwa nyumba, maybe mtu anadhani ni stima, kila mtu anaamkanga mbio kivyake. Watu waliamka kwa nyumba wakamwacha pale, kumbe ni yeye amelipuka. Matako zililipuka, And hivyo ndo huyu mrembo amepoteza maisha yake. Hivyo ndo amefanya nini? Hivyo ndo ameenda Sayuni akapoteza maisha zake guys, akapoteza maisha yake juu tu ya kutumia pesa zake aongezee sijui mwili. Na wasichana wakiambiwa tosheka na venye Mungu amekuumba, amtosheki. You are beautiful the way you are, you are enough the way you are, black is beautiful. Imefika hadi mahali wasanii wameibia wasichana nyimbo mingi sana za kuwa convince that you are enough, but still it's not enough, haitoshi. Hebu niambie ni nyimbo ngapi umesikia wasanii wakiimbia wanawake? Umesikia ngapi? Ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi sana. You are beautiful, you are superwoman, you are queen, whatever, you are enough the way you are, you are beautiful. Hmm? Hadi wakasema beauty in sijui is in the eyes of beholder, sijui whatever, lakini bado wanawake waliamua, wasichana waliamua hawatosheki. Hmm? Na acha niwaambie, watu wanadhaningi eti ukiweka hizo maBBL ama kufanyiwa surgery it's just like that, but no. Tafuta mtu mwenye ashaifanyiwa hizo vitu. Nimetafuta hiyo video nikaikosa. Kuna this lady ashaifanyiwa ya kuongeza matiti. She's a Kenyan. If I'm not wrong, anaishingi UK ama US. Huyu madam alifanyiwa, aliongezewa matiti, but she was back after some years akilia kwa TikTok. Nimetafuta hiyo video niwaekee nikakosa. So before uende pale ufanyiwe masurgery zako, udungadungwe, ufanywe nini, just know that kuna consequences. Eh? There, last year but one tuko na mwenye alienda Body by Design pale akadungadungwa hivyo, wakadunga roho because wanaingizanga chuma and then they do like this na hiyo chuma, hiyo mafuta wakichoma, so waliingiza hiyo chuma hivi fwa, wakadunga roho, wakamdunga dunga matumbo. Si hadi waleo kesi inaendeleanga, si mama ya wenyewe, bibi ya wenyewe alipumzika, walimuua. No? So before wasichana mwanze hapo kujiekelea maurembo mingi mingi, just know that everything you do iko na consequences zake. Matako ya yule imeripuka, imeenda Sayuni, imempeleka Sayuni. She's not even the first one, si ndio? Ni wengi wamekufa wakifanya hizo mambo na urembo, but kuwa careful. Mungu asikubariki na kazi. And if mi kuna kitu naweza ambia wasichana ni eti jipende. Like ji appreciate mazi. Sometimes sit down ujiangalie tu hivi wakiwa like appreciate God's work on you. Like jiangalie tu, appreciate the way you are. Appreciate yourself the way you are. Because sometimes unaenda kufanya hizi masurgery na let me tell you, watu wanadanganyanga kitu. Atufanyiwe ya tumbo kupunguza tumbo. The only way ya kupunguza tumbo ni limit diet yako. So unaweza enda ufanyiwe ya tumbo, tumeona wangapi Kenya hata wamefanyiwa ya tumbo lakini bado kitumbo kimeanza kurudi. Eh? Unaweza enda ufanyiwe ya tumbo, you spend a lot of money, you risk your life, unajiletea maconditions zingine hapo za kijinga mbaya mbaya, alafu uone after few months kitambi imerudi. Why? Because ulienda ukatoa mafuta but you did not limit your diet. Diet ndo tu kitu ina matter guys kwa hii story yote. So before uende uharibu mwili yako ufanye vitu, of course ukiwa na pesa bwana, ishi maisha yako, do anything to look good. Maze, kila mtu anapenda ku look good. Eh? Kila mtu anapenda ku look good. Hata mimi ukiniona na hizi macho zangu red hivi, eh? Venye sijalala nikisumbuana na kawaiguru kangu hapa, eh? Nataka tu kukaa good, nataka kukaa vizuri. Everybody anataka kukua look good. Everybody anataka kupindua vichwa kwa barabara, kwa street akitembea. Hey, look at that beauty, look at that beautiful lady. Kila mtu anataka kuambiwa hivyo. So ukiwa na pesa, do anything to be beautiful, but hiyo ku risk your life, wasichana. Alafu shida ni eti amtoshekangi. Mtu utafanya aje surgery ya lips ikuwe successful, ufanye ya uso ikuwe successful, ya matiti ikuwe successful, ufanye ya matako, ya tumbo, and then bado hauna akili, unarudi tena ile matako.
Unajua ni kidonda iponangi. Actually matako ni mafuta. So hiyo kudungadungwa alidungadungwa ni ngumu sana ipone. It can take years kitambo ipone. So haijapona vizuri unarudi kudungadungwa tena. Huyu mrembo alikufa hivyo and she is very young actually. She is very very young. Ana mtoto, ni yeye tu, hata hajaoleka. Alikuwa tu ni kuongezwa ma BBL na kuruka from one muguka to another muguka akisanyasanya pesa. Eh? Maokoto hapa na pale. Wakati mwingine mnaforcingi watu kuanza kusema RIP zingine hata hazi make sense. Now imagine you are saying RIP to someone mwenye BBL ndo imelipuka. Unasema tu RIP kwa mtu mwenye na ambaye ametumia almost 10 million kununua kifo. Almost 10 million kujiletea kifo. Na sasa kuna watu wanalala njaa mahali. Nigeria guys, na wenye Nigeria tu situation huko ni mbaya. Eh? Unajua Nigeria inakuanga rich but Nigeria pia ni kama tu ni one of the, yani Nigeria iko chini kuliko hata Kenya. Eh? Na wako na pesa. And these people will be blaming the government, the government. Lakini wewe kama mtu ambaye community yako inateseka teseka hapo, familia yako inateseka teseka, uko na pesa ya kwenda kufanya ma BBL hadi zikuue. Masurgery kwa mwili, yani umeenda chini ya kisu hadi kisu ikakuongopa ikaona tu ikupeleke Sayuni. It's sad. Ni uchungu. So ambieni Pritty Vishy aache kutetemeka. Hiyo sauti anaongea nayo ni ya kutetemeka. Aache kutetemeka na ajaribu kujipenda because hizi vitu zinakuanga tuna effect zake. Kila kitu iko na effect zake kwa hii dunia guys, kila kitu. So before ende ufanye fanye tu surgery twingi twingi, just know kuna consequences. Yeah.